Unajua Ankoti, mimi nakwambia kujumlisha kwa wima ni rahisi.
Naam. Ehe. Rahisi eh? Hebu waimbie.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Sikiliza. Kuwa makini usikariri. Hebu elewa kujumulisha kwa wima, maana utaijua na kuomba andika 29 bila kukawia kwa wima jumulisha, tega sikio sikia. Ongeza namba 9 chini ya 29 pande mbili utaona makumi na mamoja. Mbili unaiona ni makumi na kwambia. Ngapi ukiulizwa 20 utasema. Hiyo namba 9 ni upande wa mamoja, wala usishangae moja moja zipo 9. Sasa jumulisha kwa mpango na kwambia, anza na mamoja 9 ongeza na 9. Ngapi utapata? Hapo ndipo kuna raha. Sasa unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? 18 utapata. Andika hiyo 8 upande wa mamoja, 10 naibeba unaiweka upande wake. Makumi yanaongezeka yanakuwa matatu. Sijui unanielewa au unanichosha. Imba.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Sikiliza.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu. Hey. Fuata mpango.